Ndoto umeolewa, lakini unaota ndoto unafunga harusi na mtu usiyemjua. Wakati mwingine unafunga harusi na mtu unayemjua kabisa, lakini sio mume wako huyo. Unaota ndoto ya namna hiyo, unafunga ndoa na mtu mwingine na unafunga kabisa hiyo ndoa. Na kuna watu Mungu anawapa neema, akiwa anaota ndoto ya namna hiyo, ana uwezo wa kukataa hiyo ndoa huko huko kwenye ndoto akakataa. Lakini kuna mwingine hana hiyo neema, hana huo uwezo kwa sababu hajajifunza, hana huo uwezo, hiyo ndoa inafungwa. Na hata akiwa huko huko kwenye ndoto hajisikii amani, hajisikii amani ya hiyo ndoa anayoifunga. Inaweza ikaisha hivyo. Na ameolewa, yuko kwenye ndoa yake. Lakini mwingine baada ya hapo yuko kwenye ndoa yake, anaota ndoto. Nilisema hapa, anaota ndoto, anafanya uzinzi na mwanaume mwingine, anafanya uzinzi na mwanamke mwingine. Alafu baada ya muda anaota ndoto amezaa mtoto. Mwingine anaota ndoto ana ujauzito. Unaota ndoto una ujauzito, uko kwenye ndoto una ujauzito. Hakuna mahali popote ambapo Mungu alikusudia ujauzito utokee isipokuwa kwenye ndoa. Kwa hiyo unapoota ndoto, kwenye ndoto una ujauzito, mwingine hata una mpango wa kuzaa saa hiyo, mwingine ulishazaa umemaliza na kuzaa lakini unaota ndoto, mwingine hata hajaolewa, lakini anaota ndoto ana ujauzito, nina mimba. Na aidha hiyo mimba yake inamfanya wakati mwingine wanamtafuta au wanamkimbiza au wanatakiwa kujifungua, kunatokea mazingira fulani. Mwingine sasa katika mazingira hayo hayo anaota ndoto anajifungua mtoto kabisa, anazaa. Mwingine ni mwanaume analetewa taarifa kwamba kuna mtoto tayari amezaliwa, au anaenda hospitalini kupokea mtoto amezaliwa. Mungu anachojaribu kukuonyesha ni nini? Ni hivi. Kwenye hiyo ndoa yako ni shamba. Na kama ni shamba, maana yake tayari kuna kitu kingine kimepandwa. Hii ndoa ya kimungu ipo, lakini imepandwa ndoa nyingine ya kishetani, na yenyewe inaleta matokeo kwenye ndoa yako. Ndoa yako ya kawaida haiwezi kuwa na utulivu hata siku moja ukiwa unaota ndoto za namna hiyo. Haiwezi kuwa na utulivu hata siku moja. Ndio maana sasa unapoomba, wakati mwingine kwenye maombi yako unapoombea ndoa, ombea ndoa kama shamba. Wakati mwingine ng'oa mbegu zilizopandwa, mbegu zilizopandwa zinazotaka kuleta mbegu ya uzao wa nyoka, uharibifu wa nyoka. Unaota ndoto umezaa mtoto unanyonyesha, mwingine unaota ndoto umezaa mtoto unanyonyesha, mwingine unazaa mtoto alafu hicho kitoto kwenye ndoto kinakusumbua kuliko kawaida. Kinakusumbua, yani kimezaliwa tu kinakimbia kimbia. Roho Mtakatifu anakusemesha. Sasa wengi tunakimbiliaga tu kuishia hapo tukwamba okay, nimeota ndoto, nimezaa mtoto, inawezekana kuna mtoto anakuja. Lakini umezaa kitoto kinakusumbua kweli kweli, huko hapo unakinyonyesha. Kinanyonya. Alafu Roho Mtakatifu anajaribu kukuonyesha kwenye mazingira kama hayo kwamba sikiliza, huyo mtoto unayeona ananyonya huyo, maana yake kuna kitu kimepandwa kinanyonya kwenye maisha yenu. Ni roho kinanyonya kwenye maisha yenu. Maana yake una watoto walio hai na una watoto unaowajua wa kimwili, lakini una watoto wengine ambao huwajui, wako katika ulimwengu wa roho, huwajui. Sasa Waislamu wanalijua vizuri sana hili jambo. Waislamu wenyewe wanajuaga hivi na wanakubaliana na hicho kitu kwamba kuna majini wazuri na wakikupenda we mwanamke wana uwezo wa kukuoa. Waislamu wanalijua hilo na kabisa. Uliza Muislamu yoyote wa kweli atakwambia hili jambo ninalokuambia. Na atakwambia anazini nao na anazaa na watoto kabisa. Mwingine kabisa anajisifia, anasema nina watoto wa kijini kabisa, ninao watano. Anawaona kabisa ninao watoto wa kijini. Ana watoto walio hai na watoto wa kijini. Unamuuliza kwa nini, anasema maana yake majini yamekupenda kuliko kawaida, ni baraka. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Nikutana na binti nilikuwa namuombea. Aliota ndoto namna hiyo. Nilikupa hapa ushuhuda huu. Aliota ndoto namna hiyo. Kuna mtu ameletwa na baba yake marehemu aliyekufa kwamba huyu atakuwa anakuangalia, anakutunza huyu kwenye ndoto. Baba yake mwenyewe alishakufaga.
Yule mtu akawa anakuja, wakaanza kuzini naye. Kwenye ndoto akilala anatokea anazini, na anaona ni kitu cha kawaida, yani kama vile kitu halisi sana kabisa. Anazini kwenye ndoto. Hivyo hivyo anasema baadaye akaota ndoto amezaa vitoto viwili, lakini vile vitoto viwili alivyovizaa ameota vina ndevu na vina meno, vimezaliwa. Kwa hiyo vinakuja kunyonya. Kila vikija kunyonya, anasema mtumishi, huwezi kuamini. Yaani hapa kifuani kwangu kote hapa kuna machale hapa. Yaani kuna majeraha yani ya makucha, vinaponyonya vinaniparua. Sio kwenye ndoto anaona hivyo, kwenye uhalisia kuna makovu hapa kwenye kifua chake, anasema ya kupaluliwa na watoto aliowazaa kwenye ndoto. Hiyo ni ndoa pia. Hiyo ni ndoa pia, imeleta watoto wa namna hiyo. Hivi unafikiri mtu wa Mungu, sikiliza. Hivi unafikiri kila unayekutana naye njiani ni mtu wa kweli? Niamini ninachosema mimi. Sio kila tunayekutana naye ni binadamu wa kweli. Narudia tena, sio kila tunayekutana naye ni binadamu wa kweli, ingawa anafanana na mtu exactly. Siku moja mimi nilikuwa kwenye huduma mahali fulani nahubiri namna hii, ghafla nyuma kama kule kwenye kiti mwanzo tu kabisa hivi, nikaona amekaa kama mwanamke, lakini ana sura mbili, sura moja iko hapa, nyingine iko hapa. Unajua niliangalia kwa bidii, hivi kitu gani? Nahubiri nasogea nione hiki, lakini naona sura mbili. Yaani kama unaweza ukahisi kama vile unaona maruerue. Nikakalili hadi nguo aliyovaa. Ilipofika saa ya kutoa, sijui tulikuwa tunaombea, nikaita watu kuombea, hakuja, amekaa pale kwenye kiti, hana hilo shida manake, hana tatizo ya namna hiyo. Mimi nataka nimuone. Sasa siwezi kwenda kule kwa sababu ile madhabahu iko juu sana zaidi ya hii ilivyo. Iko juu sana. Baadaye nilipoita kuhusiana na sadaka, nikasema we pita tu mbele, pita. Lengo langu ni muone huyu nayemuona na sura mbili. Alikuja hapa mbele anatoa sadaka, ni mtu wa kawaida. Anaonekana tu wa kawaida. Akapita tu akaenda akarudi akakaa kwenye kiti. Tumeenda siku nyingine na mke wangu, tulikuwa ziwani Mwanza, ufukweni kule, kuna sehemu moja, kuna ufukwe mmoja, watu wanaenda pale wengi kukaa pale, kuna nini. Unajua nikawa naangalia namna hii, ninaona watu wana sura za ajabu ajabu, zimebondeka, zingine zimekaa hivi, zingine zimekaa hivi. Nikamwambia mke wangu, hivi unaona ninachoona? Nikasema macho yangu hivi mke wangu yana maruerue au naona watu wako hivi? Ananiambia mume wangu, huna maruerue yoyote, unachokiona ni halisi. Kwa wapo na wako kila mahali. Tunao sokoni, tunao maofisini tunakofanya kazi. Lakini wametoka wapi? Wametokana na ndoa hizi hizi tulizo nazo. Ni kwa sababu hawa waliopewa ndoa hawakuwa na nafasi ya kuzilinda hizi ndoa zao, ili shetani asipate nafasi ya kupanda mbegu ya uharibifu. Naomba usimame. Na mahusiano mengine nje, au ndoa yake haina amani, lakini kama kuna amani na utulivu, hao wawili wanaongea vizuri, hawezi kukubaliana na wewe na akaamini kwamba ndoa ina uwezo wa kutekwa, alafu walioko kwenye ndoa wakawa wako pamoja, wako vizuri tu. Sababu nimekuambia ndoa ni roho, ndoa ni chombo, ndoa ni roho. Shetani ana uwezo wa kuteka hiki chombo. Akikiteka hiki chombo, atapanda vitu vyake hapo, atapanda vitu vyake hapo. Ndoa yako itaanza kuleta matokeo, itaanza kuzalisha matokeo, itaanza kuleta na kuzalisha matokeo ambayo hayakukusudiwa na Mungu. Na madhara yake ambayo mtakuwa mnayaona ni nini? Nyinyi mlioko kwenye hiyo ndoa hamfanikiwi. Hamfanikiwi kwa chochote. Yaani watajitahidi kupigana hivi na vile, lakini hawafanikiwi kwa chochote. Kwa chochote. Watakimbiza mizimu, watakimbiza wachawi na majini, lakini tatizo liko pale pale. Ndio maana nilikwambia nisema sio kweli kwamba tunapoomba Mungu huwa asikii. Mungu anasikia na anafanya, ili mradi ukiamini. Lakini inawezekana matatizo yako wewe ni zaidi ya moja. Inawezekana umeshughulikia kimoja, kingine bado hujamaliza. Inawezekana tatizo lako wewe lilikuwa ni mawili, mizimu inatawala maisha yako, lakini ndoa yako pia shetani ameiteka, ameikamata ndoa kama chombo.
Ninyi mnaishi wawili, lakini ndoa yenu shetani tayari ameikamata, anatumia vile anavyotaka. Kwa hiyo anaweza akaleta chochote, anaweza akaamua hiyo ndoa ilete matokeo ya namna gani. Nitakuonyesha kesho, nitaendelea kukuonyesha hapa ndani namna ambavyo Mungu anaikusudia na anapitisha vitu tofauti tofauti kwenye ndoa, kikiwepo kimojawapo kitu cha kiuchumi, namna kinavyopita kwenye ndoa. Sasa ibilisi akifanikiwa kukamata hilo eneo, utafanikiwa tu kiuchumi ukiwa nje ya hiyo ndoa. Ukiwa kwenye hiyo ndoa hakuna namna unafanikiwa. Haleluya. Haleluya. Nakwambia ule ukweli. Nikutana na mpendwa mmoja ananiambia, mke wangu ni mkorofi sana, na kila ninachokifanya sifanikiwi nikiwa na mke wangu. Akaniambia akasema, nimetafuta mwanamke mwingine wa pembeni. Yule mwanamke ana neema sana, yaani nikifanya vitu kule kwake kinafanikiwa, lakini nikirudi kwa mke wangu havifanikiwi. Ndio maana hata nimehama kwa mke wangu. Sasa sio kwamba mambo mazuri yaliendelea hivyo. Kule nako alipata pigo, ndo amekuja kumtafuta Mungu sasa. Sasa anaeleza kilichomfanya aendelee kukaa kule pamoja na kwamba alikuwa na mke wake. Nini? Adui amefanikiwa kuiteka ndoa. Ndio maana kuna wakati unaweza ukaota ndoto mke wako amechukuliwa na mwanaume mwingine. Alafu ukija kwenye uhalisia mke wako hawezi akachukuliwa na mwanamke mwingine, na mwanaume mwingine. Kiuhalisia kabisa unaona mke wangu ni mtu mwenye msimamo sana, hawezi kufanya kitu cha namna. Unaota mume wako amechukuliwa na mwanamke mwingine kabisa, ameondoka. Lakini ukiangalia kiuhalisia, mume wangu hawezi akafanya kitu kama hiki. Kwa sababu lazima kuna vitu kwenye maisha yako uwe na uhakika, hata kama binadamu wanavifanyaga. Haleluya. Lazima kuna vitu wewe mwenyewe uwe na uhakika navyo kwamba kwa Mungu niliye naye, mke wangu hawezi kuchukuliwa, mume wangu hawezi kuchukuliwa, kulingana na Mungu niliye. Lazima uwe na uhakika. Hiyo ndio maana ya imani. Sio anamwamini Mungu kwamba ndoa yangu haiwezi kuchukuliwa, lakini shetani akiamua anaweza akamchukua tu mume wangu. No, hiyo sio imani. Imani ni ile kuwa na uhakika kwamba hili haliwezekani. It is impossible. Kwa nini? Na Mungu niliye naye, hiki kitu hakiwezekani. Mungu atanisaidia, atalisimamia hili. Hata akitaka kufanya kitu fulani hataweza kukifanya. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ndo anayetuchunga kwenye hii ndoa. Lakini unaota amechukuliwa. Sasa Mungu anajaribu kusema na wewe kikubwa zaidi ya hicho. Unaporudi kwenye uhalisia haraka, hivi inawezekana? Huku ndani kabisa Roho Mtakatifu anakuonyesha hakiwezekani. Yaani kabisa huku ndani unaona hiki hakiwezekani. Haraka haraka ile wazo la haraka linapokuja, hakiwezekani. Lakini kwa nini nimeota hivi? Anajaribu kukuonyesha zaidi ya hicho. Anapokuonyesha namna hiyo kwamba huyu ni mtu wako wa ndoa amechukuliwa, maana yake kuna kitu kwenye huu mahusiano yenu haya kimechukuliwa. Inawezekana ndio hiyo ndoa imechukuliwa, kwa sababu mnaweza mkabaki mko wawili nyumbani kwenu, lakini ndoa yenu imeibwa. Lisilowezekana kwa wanadamu kiroho ni mambo ambayo yanawezekana. Haleluya. Si ninyi mnasemaga hapa ndoa haipo? Si mnaona watu wanaweza kuwa pamoja, lakini mkasema kabisa hapa ndoa haipo. Ila wale watu wako pamoja, ila hapa ndoa haipo. Inawezekanaje ndoa isiwepo wakati wako wawili? Kwa sababu kuna vitu ambavyo mlitarajia kwamba vingekuweko havipo. Kwa mnaona hapa ndoa haipo. Huo ni ukweli kabisa. Ndoa inaweza isiwepo pamoja na kwamba hao watu wamewekwa pamoja watengeneze hicho kitu wakiweke vizuri. Adui ana uwezo wa kukiteka. Kwa hiyo unapoomba, ombea hiki. Usimwombee tu mume wako peke yako. Usimwombee tu mke wako peke yako. Ombea hiki chombo ambacho Mungu amewapa kinachoitwa ndoa.